Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Paula mtoto wa Kajala Masanja pamoja na P-Funk Majani ameweza kuposti picha ambayo imeweza kuwastaajabisha baadhi ya watu ambao wameweza kumfollow ama kumuomba urafiki katika ukurasa wake. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Paula mtoto wa Kajala Masanja, unakuta ameposti picha ambayo inaonyesha familia yake halali kabisa. Picha ambayo inamuonesha Kajala Masanja pamoja na P-Funk Majani ambapo ni wazazi wake halali kabisa. Sasa Paula aliposti hii picha ni ya muda mrefu kidogo, picha ambayo inamuonesha yeye akiwa na umri mdogo pamoja na mama yake akiwa katika usichana wake kipindi hiko pamoja na P-Funk Majani. Kipindi hiki Paula alikuwa na, naweza ukasema kwamba alikuwa na miaka labda 7 au 8 hivi. Kwa hiyo ni picha ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini baada ya kuiposti hiyo picha Paula aliweza kufunga sehemu ya comment. Kwa hiyo wewe mtu ambaye labda unataka kutoa comment yoyote kuhusiana na picha ambayo Paula ameposti, uweze kutoa comment, ila utafanikiwa tu kulike picha hiyo. Kwa hiyo Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hii picha ambayo inaonyesha wazazi wake, kisha kuambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, my family, then akaweka viemoji vya makopa akawatagi na wazazi wake pale Kajala Masanja na pamoja na P-Funk Majani. Baada ya hapo nikaona ameweza kufunga sehemu ya comment. Kwa hiyo watu wote ambao wamemfollow na wanaomfuatilia Paula hawawezi kutoa comment yoyote kuhusiana na hii picha. Sasa tufahamu kwamba zimepita siku chache tu toka Harmonize kijana kutokea kwenye tasnia ya muziki kuweza kumvisha pete Kajala Masanja ambaye ni mama mzazi kabisa wa binti Paula. Sasa Paula bwana ameiposti picha na ni picha ambayo imekuwa imewastaajabisha baadhi ya maraia na baadhi ya wanazengo kutokana na kitu ambacho Paula amekifanya. Kwanza wanajiuliza ni kwa nini ameweza kufunga comment na kwa nini ameweza kuposti picha kama hii ambayo inakumbusha enzi za nyuma ambapo kipindi hicho familia yake ikiwa katika maelewano mazuri kabisa, unaelewa? Kwa hiyo Paula ameiposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ila ameweza kufunga sehemu ya comment. Tunafahamu kwamba Paula aliweza kumblock mama yake kupitia Instagram yake na aliweza kufuta jina la mama yake kwenye bio yake pale. Lakini sasa hivi ukirudi kwenye bio ya Paula unakuta pale ameandika daughter of Kajala Masanja and P-Funk Majani, lakini hapo awali tuliona aliandika tu daughter of P-Funk Majani. Kwa hiyo sasa hivi bio yake imeweza kubadilika na ameweza kulirudisha tena jina la mama yake mzazi Kajala Masanja, na tunafahamu kwamba kuna sintofahamu ambayo ilitokea. Sasa baada ya siku chache tu Harmonize kuweza kumvisha pete Kajala Masanja, Paula leo ameweza kutupostia picha ya familia yake. Watu wamebaki na sintofahamu ni kwa nini Paula ameamua kufanya kitu kama hichi. Ina maana bado hajatoa msamaha halali kwa Harmonize, kwa sababu tulimshuhudia hata siku ya sherehe ambayo mama yake anavishwa pete, yeye pia ni moja ya watu ambao walikuwepo kwenye ile tafrija. Kwa hiyo watu wanajiuliza maswali mengi, alienda tu kwa ajili ya kumpa support mama yake ama ni bado tu anaendelea kuendeleza bifu ama chuki ambayo anayo kwa Harmonize? Kwa hiyo leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Paula ameweza kuiposti hiyo picha na watu wamebaki na maswali mengi sana, lakini pia nafikiri kwamba watu watakuwa na comment nyingi sana ambazo wanatamani kucomment, lakini pia wanashindwa kwa sababu Paula ameweza kufunga sehemu ya comment. Wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza every day every time, una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho Paula amekifanya? Wewe unahisi ni kwa nini ameamua kuposti picha hiyo, au unafikiri kwamba Paula ameposti hiyo picha kuashiria kitu gani, ama anamaanisha nini kuiposti hiyo picha? Je, anatukumbusha tu wanazengo kwamba hii ndiyo familia yangu, ama kuna kitu kingine ambacho Paula anamaanisha kupitia hii picha? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name on the MRC, niite VVIP sana, ukiniita Vida Mswahili inakuwa VA Design, lakini kule Instagram ni follow kama Vida Mswahili itakuwa VA Design. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo huaga tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Good day.